Anahubiri, uinjilisti, ni mchungaji, ndio huyo analea wachungaji, sijui anafanya kazi, kila kitu. Hakuna siku Mungu anakuwa na kasoro kwa mwanadamu. Vile umejitupa kwake ndivyo atakubariki. Wewe ukijipeana kwake hivyo hivyo ndivyo anakubariki. Na ninaomba wanangu wa kiume, Mungu awape roho tofauti. Musije mukafanyika kichwa kwa nyumba, lakini kimaisha mnakuwa shingo. Sinasema ukweli? Hii sitaficha. Leo hii mwanaume akishughulika akaenda kila mahali akakosa kazi, anabaki nyumbani kulea watoto, mke wake anaenda kazini. Nani ameoa nani? Bwana Yesu asifiwe. Nani ameoa nani? Mwingine akaniambia, unajua ni kwa nini tunakuja kwa hii buchari? Kwa sababu wewe tukikuona hapo ukikata nyama unapendeza kweli.
Usiwahi rudi hapa. Sitawahi kupa microphone. Mimi sikuwa nasikia anahubiri nini, lakini hii ya mwisho nimesikia. Sikudanganyi, ninaenda kufuatilia vizuri alihubiri nini. Lakini amewasaidia.